Serikali ya kaunti ya Nyeri imezindua mradi wa kufuga samaki katika bwawa la Kiunyu kama mojawapo ya mbinu za kuongeza chakula katika kaunti hiyo. Kupata mengi zaidi, tunaungana na mwandishi wetu Martin Munene kutoka Nyeri. Martin, nasikia siku hizi mmeanza kula samaki.
Naam, asante sana Babu. Na kama ulivyosema, wengi wakisikia maswala ya samaki na kaunti ya Nyeri kidogo wanachanganyikiwa na wanashindwa ni nini kinaendelea. Lakini niseme kwamba kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna maji hapa, na niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri utakuta kuna maeneo ambayo ufugaji wa samaki unaweza fanyika. Na niseme kwamba serikali ya kaunti ya Nyeri imeamua kwamba ni kama wao watakuwa ama watajaribu kufuga samaki kuhakikisha kwamba mkazi wa Nyeri ana moja nafasi ya kupata tu shilingi zaidi kwa mfuko, na pia vile vile ukienda katika hoteli hapa utapata tu nyama choma na kadhalika, lakini utaweza kupata samaki. Hivyo basi labda Babu, kama utatembea Nyeri hivi karibuni utaweza kupata labda samaki, na nataka tu niweze kuzungumza na gavana tu wa Nyeri tuweze kujua kama ulivyosema, mbona Nyeri na samaki. Karibu sana gavana, na nataka tu tueleze labda kwa nini mmeamua kufanya hivi, na tunajua kwamba Nyeri pia imepokea fedha za kusaidia kuhakikisha kwamba ukulima wa samaki umeimarishwa. So kutueleze tu kwa kifupi, labda mbona mkaamua kufanya hivi ama kuanzisha mradi wa samaki.
Shukran Martin. Kwa kweli kuna mradi ambao utagharimu Benki la Ulimwengu kama bilioni 8 ambao unatarajiwa kuanzishwa hapa Nyeri, na sisi tutakuwa mojawapo ya kaunti ambazo zitafaidika. Pia serikali kuu katika miaka iliyopita katika program ambao waliita Economic Stimulus Program walijenga na wakatujengea kama kaunti na kaka au kama mkoa wakatujengea Wamagana Fish Factory. Kwa hivyo maneno yetu ya kuja hapa kuanzisha mradi wa samaki sio mambo mageni katika kaunti hii, lakini tumekuja ndio tuweze kumsaidia rais kuzingatia uhusu wa kujikimu katika chakula ambacho tunaita kwa Kiingereza ni food security. Na pia tumekuja ndio demu hii ambao kidimbwi hiki ambacho ni cha Kiunyu kikaweza kuwa cha manufaa kwa wananchi wa sehemu hii. Siku ya leo tumeweza kutia ndani ya kidimbwi hiki zaidi ya samaki au vijitoto vya samaki 7,270 ambavyo tutaweza kutia katika vidimbwi 35 ambazo ziko hapa katika kaunti ya Nyeri. Pia tuna miradi mingine ambayo tunaita cage farming ambao ni kuweza kuwakuza samaki katika sehemu ambayo iliyotengwa ambao tutaweza kuiweka ndani ya maji, na pia hiyo tutaitia katika hizo dams ambazo tumeweza kuzitambua. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja tu ili tuweze kuongeza kupatikana kwa chakula ama kuwepo kwa chakula kwa watu wa Nyeri. Na pia ni vizuri wananchi wa Nyeri wabadilishe jinsi wanavyokula, kwa sababu imekuwa ni kwamba miaka iliyopita samaki hazikuwa chakula za kila siku kwa mtu ambaye ni Mkikuyu. Pengine alizoea mahindi na maharagwe, ugali, pengine viazi vitamu na viazi. Lakini kwa sasa tungetaka tubadilishe, kwa sababu pia tumelemewa na magonjwa makubwa yaliyo hapa ambao ni ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa saratani na pia ugonjwa wa kukimbia damu. Sasa magonjwa yale tunaweza pia kuyakinga kwa kula samaki au kupata proteni kwa njia hii.
Naam, asante sana.
Asante.
Na ukiniruhusu labda niulize waziri wako, waziri wa kilimo, labda kwa kifupi sana utueleze swala la Wamagana. Kumekuwa na mzozo kidogo hapo awali tulikuwa tunaona samaki hawafiki pale wa kutosha. Labda kwa kifupi sana, unaona ni kama kwamba baada ya mradi kama huu ni kama kiwanda hiki kitapata samaki wa kutosha?
Asante sana. Ningetaka kuambia wakulima na wakaaji wa Nyeri ya kwamba factory ya Wamagana ya samaki itakuwa ikifanya kazi, sababu ni lazima tuelewa kwamba lazima tungepanda ndio tuweze kuvuna. Sasa ni wakati wa saa hizi tunapanda, Msimu pia tunaendelea kuvuna, kwa hivyo tumeshaweka wale samaki tuliweka, sasa wameanza kukoma, so hiyo kibanda itaanza kufanya kazi. Na ningetaka kuhakikisha wakulima wakaaji wa Nyeri ya kwamba hicho kibanda si ati kimeharibika. Kuna stima, kuna maji na ni repairs kidogo tu ambazo tunataka kurekebisha, alafu kianze kufanya kazi.
Naam.
Tutapatia cooperative nafasi, tutawashikilia tuone kama watatembea ndio waweze kuimarisha mambo ya ufugaji wa samaki na pia kutafutia vijana kazi.
Naam, asante sana.
Asante sana.
Haya basi babu, sijui kama ulijua katika kaunti ya Nyeri kuna kiwanda ambacho haswa kazi yake ni samaki. Hivyo basi, lakini kumekuwa na shida manake watu wengi hawakuwa wanafuga samaki hapa, lakini serikali ya kaunti inasema kwamba wana matumaini ya kwamba baada ya mradi huu na miradi ingine, wakazi wa eneo hili watakuwa wakiweza kuchukulia ukulima wa samaki kwa njia tofauti. Hivyo basi wanasema kwamba wana matumaini ya kwamba hata watu ambao wako hapa, wateja watapatikana, watu watabadilisha jinsi ya wanavyokula, na pia vile vile kiwanda kama kile kitakuwa kinafanya kazi inavyofaa, na pia vijana basi wataweza kufanya kazi ama kupata nafasi za ajira. Kutoka kaunti ya Nyeri narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.